Naam, tunaendelea na taarifa zetu ndani ya Mwenge wa Kaunti. Mtazamaji, je, unafahamu utaratibu unaofuata kifaru au vifaru wanapohamishwa kutoka hifadhi moja ya wanyamapori hadi nyingine? Kwenye Mwenge wa Kaunti juma hili, mwanahabari wetu Boniface Barasa anaazimia mchakato huo wa uhamishi wa vifaru na kuandaa taarifa ifuatayo.
Vifaru ni miongoni mwa wanyamapori walioadimika sana na hupatikana katika hifadhi chache za wanyamapori nchini, hali inayowashinikiza wasimamizi wa hifadhi hizo kuwahamishia wanyama hao katika hifadhi mbalimbali kuwapa mazingira bora. Katika hifadhi ya wanyamapori ya Lewa, kaunti ya Meru, tunakutana na maafisa wa shirika la wanyamapori nchini KWS wakiwa mbioni kufanikisha shughuli ya kuwahamisha vifaru kutoka hifadhi hiyo hadi ile ya kijamii ya Sera, kaunti ya Samburu. Je, ni hatua zipi hufuatwa katika kufanikisha jukumu hilo?
The process of undertaking a translocation, we have three main steps. One is the pre-translocation, then the actual translocation, then we have the post-translocation.
Utaona ndege aina ya helikopta inatumika katika kubaini mahala walipo wanyama hao wa porini. Kisha kifaru anaviziwa, ndege hiyo ikimkaribia, huku daktari aliyening'inia kwenye helikopta akimdunga kifaru sindano yenye dawa ya kupoteza ufahamu kwa muda ili kupisha utaratibu wa kumbeba na kumweka kwenye lori.
During the translocation, for us to be able to load these animals, because they're not, they're wild. There's no other way that you can really physically restrain these animals. So we give some immobilization drugs, and this is done either from a vehicle or from a helicopter. So the animal is darted. Once it goes down, we put a blindfold, we take the vital parameters, we make sure that the animal is cool enough, and try and drop it and load it onto a transportation crate.
Ni shughuli inayovutia wengi wakiwemo watalii na kila mmoja akijaribu kunasa picha au video za tukio hilo.
Hii process ya kutranslocate hawa wanyama sisi hatujawahi kuona, ingawaje wale wa mbele ilifanyika, lakini sisi wengine hatukuweko wakati hiyo. This time round imekuwa so much interesting kwa sababu all members of community walipewa nafasi kuja kuona vile hawa wanyama wanaletwa kutoka huko, vile wanateremshwa, na it was very much interesting.
Sisi tumesaidiana na community ya Sera tangu walipoanza hii conservancy 2002, wakajoin membership na wamekuwa kipaumbele kupea mambo ya rhino conservation. It's the only community conservancy in East and Central Africa ambao wako na black and white rhinos kwa sasa.
This is the first time ever since tangu Mungu atengeneze dunia na mbingu tumeona white rhino kwa maeneo hii ya Samburu. So indeed, as a county government, we are very, very happy. This means a lot to us.
Lakini ni kwa nini kuhamishiwa hapa?
This is one of the best breeding spaces, or rather areas for the rhinos, not just the white rhino, but even for the black rhino. To support this, in 2002, we brought 11 black rhinos to this ecosystem. As we speak today, they are 21.
Safari ya uhamisho inatekelezwa chini ya ulinzi mkali na maafisa wa wanyamapori na wakuu wa idara hiyo. Malori yaliyowabeba vifaru yakiwa katikati kwenye msafara.
Ni zoezi linalohitaji majabali wajasiri wasiopapatika kutikisika wala kupepesa macho. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, hifadhi ya kitaifa ya wanyamapori ya Lewa, kaunti ya Meru.